Majina naitwa Bakari Khatibu, mratibu wa matukio kutoka Peaktime Media, na leo tumekuja mbele yenu kuwatambulishia jambo letu jipya kama ambavyo tumekuwa tukifanya hivyo mara kadhaa. Na leo tunaleta kwenu kitu kinaitwa Peaktime Lebo. Hii itakuwa ni lebo rasmi kabisa ya mziki na masuala mbalimbali ya burudani, kwa maana itakuwa ikisimamia, kuratibu na kuongoza shughuli mbalimbali za kiburudani, lakini hasa zikijilenga kwa sasa kwenye mziki. Na tumeanzia kwenye mziki wa singeli, hii ikiwa imechagizwa sana na kile ambacho tumeki-experience kwenye harakati zetu za uandaaji wa mapambano mbalimbali ya ngumi. Tumeona mapambano ya ngumi yamekuwa yakisapotiwa ama yakichagizwa kwa vizuri na mziki wa singeli. Hiyo imekuwa ni sababu kubwa ya sisi kuona kuna haja kumbe ya kusupport na kufanya na biashara pamoja na wasanii mbalimbali wa singeli. Kwa kuanzia leo nitamtambulisha kwenu hapa Bibi Mwajuma Chaupepo, ambaye amekuwa ni mwanamuziki maarufu upande wa taarabu na ameonyesha nia ya kuhamia kwenye upande huo mwingine, na ndio maana unaona mbele yenu hapa kuna sura nyingine ambazo ni kubwa kwenye mziki wa singeli. Wamekuja kumsupport, wamekuja kumshika mkono mwanamuziki mwenzao, ndugu yao, asijione mwenyewe. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima naomba nimtambulishe kwenu Mwajuma.
Mbele yenu ni Mwajuma Chaupepo kwa jina la sanaa, lakini kwa majina yangu kamili Mwajuma Athumani Kingongo, ila AK yangu ni Mwajuma Chaupepo ambao naitumia katika kazi zangu za sanaa. Hapo awali nilikuwa katika bendi mbalimbali za taarabu, kwa maana nilikuwa msanii wa taarabu. Naweza nikasema bado nitakuwa ni msanii wa taarabu kwa sababu kipaji hakifi na hakiondoki. Lakini kwa sasa nimehama kidogo na kuhamia upande wa pili wa singeli, na nikiwa kama msanii wa kwanza katika lebo ya Peaktime, na niseme nawashukuru sana kwa kuona mchango wangu ama kwa kuona uwezo wangu kwamba naweza nikawafaa kwa kitu fulani katika lebo hii. Nami tu nachoahidi kwamba nitafanya kazi kwa weledi wote, nitafanya kile ambacho kimenileta katika lebo na si vinginevyo. Kwa hiyo munipokee kama walivyopokelewa wasanii wengine, na nahitaji sapoti kama walivyosapotiwa wasanii wengine. Lakini pia na EP yangu ambayo nitaiachia ndani ya wiki hii ambayo itakuwa na nyimbo 6 ama 7. Lakini katika EP hiyo kuna wasanii mbalimbali wa singeli ambao tayari wameshakuwa maarufu na wameshakuwa wako juu, ambao pia wamenipa support kwa maana nimewashirikisha katika hizo nyimbo. Kwa hiyo tujiandae kwa hilo, ndani ya wiki hii tutapata kitu kizuri, na basi kwa watu wengine watajua kwa nini ni Chaupepo. Lakini siku hiyo basi kutakuwa na wasanii mbalimbali, ukiachia wale ambao nimewashirikisha katika EP yangu, ila katika EP nyimbo ambazo zitakuwepo pale ni nyimbo 6 ama 7. Lakini katika nyimbo hizo, nyimbo ya kwanza ni Ndoa, ambayo nyimbo nimeimba mimi mwenyewe. Nimeimba mimi kama mimi, Chaupepo, mtu na upepo wangu mjini. Lakini nyimbo ya pili basi ni Ndara, na Ndara pia nimeimba mimi mwenyewe, Chaupepo. Lakini nyimbo ya tatu itakuwa ni Hatufanani. Hatufanani nimemshirikisha Seneta ambayo tunamjua ama tunamsikia. Lakini nyimbo ya nne itakuwa ni Fresh ambayo nimemshirikisha Nini TZ. Dada anaitwa Nini TZ, nadhani pia tunamfahamu. Lakini nyimbo ya tano Singeli Tamu. Singeli Tamu nimeshirikiana mule na Manifongo, nadhani wote tunamfahamu pia. Lakini nyimbo ya sita Tatizo Noti nimemshirikisha Kinata MC, mtu na chafia zake mjini, ana mbambamba na mambo meusi, nadhani tunamjua kwenye kazi zake. Lakini nyimbo ya saba ni Vibe ambayo pia nimemshirikisha Haridi Chokola, nadhani wengi tunamjua katika muziki ya dansi huko, lakini pia tunamfahamu katika masuala ya ngumi. Kwa pia niko naye katika hiyo nyimbo inaitwa Vibe. Lakini pia sijaishia hapo, niko na Kinata pia katika Vibe. Hiyo ni nyimbo ya sita. Lakini tukija kufunga EP yetu kuna nyimbo inaitwa Baby.
Baby kama Baby nimeimba mimi mwenyewe, Cha Upepo kama Cha Upepo. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika uzinduzi wetu, maana bila ninyi mimi pia sio kitu.
KASI Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya KASI Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!